Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, kama ambavyo unaona nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora ni shangwe, ndelemo na vifijo. Hao ni mashabiki wa Tabora United ambao wanaingia hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuja kushuhudia timu yao ambayo wanaimani nayo leo hii kwa siku hii ya leo inaweza kwenda kupata matokeo katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Kama ambavyo unaweza kushuhudia shangwe, ndelemo na vifijo. Mashabiki hawaelewi, mashabiki wamechachuka kweli kweli, kila mmoja ana imani kubwa na chama lake hakikisha kwamba anaweza kupata alama tatu muhimu. Kumbuka miongoni mwa mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kwa kile ambacho Tabora amekifanya raundi ya kwanza katika baadhi ya mechi kubwa baada ya kupata ushindi mbele ya Young Africans, lakini pia Azam FC, na hivyo leo hii wanarejea hapa nyumbani kucheza miongoni mwa mechi kubwa ambayo kila mtu anataka kuona, je, kile ambacho walikifanya kwa Giant wengine wa ligi kuu ya NBC, nazungumzia Young Africans, wataweza kukifanya mbele ya mnyama? Ni swala la muda. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kujionea shangwe, ndelemo na vifijo kwa mashabiki wa Tabora United ambao wapo hapa nje ya dimba la Ali Hassan Mwinyi, kila mmoja akiwa na shauku kubwa ya kuweza kupata vipo. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Balaa kweli kweli, moshi unawaka hapa mkoani Tabora. Hii yote ni kila mmoja anaamini kwamba leo hii hapa mnyama anakwenda kuangusha alama zote tatu. Alama zote tatu mnyama anakwenda kuangusha. Bana, kwaje?
Poa, vipi? Safi. Ipo wazalamu. Wazalamu. Wanakuja kutibiwa na nyuki. Nyuki anawatibu.
Huyu nani yani?
Ibusha. Watu wa Simba ya Arusha. Mimi nakwambia nakuja kuwatibu. Nyuki ndio dawa yao. Nyuki wanatibu. Nyuki wanatibu. Wanatibu busha hapa. Leo hizo nampiga mbili hapa. Mimi nakwambia wenyewe wanachukulia jina la Tabora, sisi tuna squad kubwa. Waulize Azam, wamuulize Yanga. Nimempiga KMC mwanaume wa Dar es Salaam. Nimempiga Yanga Afrika Jangwani. Nimempiga nani? Nimempiga Azam. Aje huyu. Aje huyu nani? Natibu busha hapa. Natibu busha. Hapa. Mimi nakwambia natibu busha. Hawataamini. Hawataamini. Waje kwa adabu. Tunatambua msemaji wa TFF wa kwa ya mechi. Kaja yupo. Kaja si Kisugu hapa. Hapa wamuulize sasa kazi hicho mtokea hapa. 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 Machinjioni hapa. Machinjioni. Cha msingi kitu kimoja nakwambia. Mpira uwe fair. Hatoki mtu hapa. Uwe fair. Basi. Uwe fair. Nashinda hapa. Mimi sina pesa ila na kiwango. Maisha hiyo.
Bana, kama ambavyo unaweza kujionea mashabiki hao wakiwa wanaendelea kuanikiza na kula shangwe kwa kile ambacho wana imani leo hii wanakwenda kupata alama tatu muhimu, na hivyo ndivyo ambavyo hali inaonekana nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Shangwe ni kubwa kweli kweli. Mashabiki wana vibe kweli kweli. Hii yote ni imani waliokuwa nayo juu ya kikosi chao cha Tabora United kutokea hapa mkoani Tabora, wakiamini kwamba leo hii wanakwenda kupata alama tatu muhimu mbele ya mnyama Simba Sports Club ambao nao wanatafuta alama tatu kwa ajili ya kwenda kurejea katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC kama wanaweza kushinda, ambapo jana mahasimu wao Young Africans baada ya kushinda dhidi ya Kagera Sukari, Kagera Sugar kufikisha alama 42 katika michezo 16 ambayo amecheza, na mnyama leo hii anakwenda kucheza mchezo wake wa 16, mchezo wa kwanza raundi ya pili lala salama katika ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2024 2025. Mnyama kautaka akiwa anaonekana hapo nyuki, ni bango ambalo linasomeka sanduku la magoli kama ambavyo naweza kujionea. Hizo ni tambo tu kabla ya mechi hii kuweza kuanza. Kama ambavyo unajua, kabla ya mchezo kuanza lazima kuwe na tambo kama zote, na baadaye atakayeweza kucheza vizuri na timu yake pata matokeo basi ndio atakayetamba zaidi. Lakini kwa sasa kila mtu ana imani kubwa na timu yake.
Kuweza kupata alama tatu muhimu. Endelea kufuatilia kile ambacho unakiona hapa nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kutokea hapa mkoani Tabora. Mimi ni Muhsin Kimonje, nyuma ya kamera yupo Amani Ndimbo kwa nguvu kubwa kabisa ya PMBet. Endelea kufuatilia update zote kutoka hapa mkoani Tabora hadi wakati mwingine tena.